Tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu, kwa sababu sisi humu ndani hatuna nafasi kama alionayo kiongozi wetu. Yaani nafasi alionayo kiongozi wetu sio nafasi yetu sisi. Na tukumbuke ni anatubebea mizigo mingi sana, anatubebea vitu vingi sana. Wewe usione tu unatembea tembea kule vitu vyako vinakuwa, usifikiri ni kwa nini. Wanasema ukiona vimelea vimeundwa. Kwa hiyo halali, anafunga, anaomba, muda ambao wewe umelala yeye yuko macho anaongea na Mungu. Kwa hiyo tuwaheshimu sana. Ni rahisi sana kubeza na kuongea vitu vya hovyo hovyo, lakini niwaambieni kazi wanaoifanya ni kubwa, na Mwenyezi Mungu sisi tuendelee kuombea Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu hata katika kipindi ambacho wakati mwingine umefanya kazi kubwa halafu reward unayoipata ni ajabu, lakini Mungu aendelee kuwatia nguvu, msichoke kutusaidia na kutuongoza. Kwanza nikupongeze baba, kwa sababu wako wengi wamepewa nafasi ya kuhudumu kama maaskofu, watumishi, lakini sijapata kusikia kitu kama hiki. Hii ndio kwa mara ya kwanza nimesikia. Wamesema a doctorate in an outstanding leadership. Outstanding, yani ni uongozi ule wa viwango vya juu sana. Kwa hiyo mimi nikupongeze. Nimesikia aliyekuwa anaeleza hapa sema siku moja uliwahi kuzungumza ukamwambia ulienda kusoma ukarudi ukampata mama mkaendelea na maisha, lakini ulianza kutumika kwa mara ya kwanza Sumbawanga. Ulienda kutumika na moja kwa moja ukawa kiongozi. Lakini waumini wenzangu, naomba mzingatie neno Sumbawanga, kutumika kwenye utumishi wa Mungu Sumbawanga kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunakupongeza sana, inaonekana uko vizuri na umejikita vizuri kwa Mungu na kweli Mungu anakutumia. Kwa hiyo nikupongeze, nikutakie kila la heri. Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamisha na kufanya hiyo outstanding iwe kweli outstanding kwa kiwango cha juu sana, ili uweze kutumika katika vizazi hivi vigumu, katika kipindi kigumu, lakini uweze kutumika vizuri. Na sisi uendelee kutuongoza vizuri na kuendelea kubadilisha jamii kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakujalia. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri waumini wenzangu. Mwenyezi Mungu awabariki. Tusisahau tarehe 27 kujitokeza kwenda kupiga kura. Asanteni sana. Sasa niko tayari kukabidhi.
Jehova Nisi, Mungu awabariki na uongozi wa Jehova Nisi. Tunamshukuru sana Mungu kwamba kwaya hii imefanya jambo hili kututunuku hii zawadi ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ya heshima na uongozi uliotukuka na kadhalika. Nafikiri sio jambo rahisi, ni jambo la kufikiri sana na kutumia akili nyingi ili kuweza kufanya kitu kama hiki. Nikushukuru sana katibu, umetupa heshima kubwa sana. Asingekuwa na haraka ningesema kila mshirika pige picha naye, wote tupige picha naye, lakini kwa kuwa ni heshima ya idara hii ya kwaya Jehova Nisi, nafikiri watatuwakilisha. Picha hii iwe kumbukumbu kwamba tulitembelewa na mtu mkubwa kutoka mkoani siku hii ya leo. Asante sana mama kutuheshimu. Mungu akubariki sana na akuze viwango vyako na akufanikishe zaidi ya hapa. Siku moja tusikie wewe ni mkuu wa mkoa.